Karibu sana katika channel Richstar. Na katika video hii nitakuonyesha ni jinsi gani nilivyoweza kutengeneza hii animation unayoweza kuiona hapa. So katika video hii nitakuelezea tu zile basics za kuzingatia jinsi ya kutengeneza animation kama hii. Kwa nitatengeneza scene moja, lakini baada ya hapo unaweza ukachukua knowledge ya scene hiyo moja ukajaribu kutengeneza scene tofauti tofauti, kwa sababu ni animation ambayo nimeifanya, ni personal project ambayo nimeifanya tu ndani kama ya masaa 2 mpaka 3 kumaliza. Kwa hiyo nilikuwa nafanya haraka haraka. Kwa hiyo namaanisha kwamba nikisema nifanye tutorial itachukua muda mrefu sana nikisema nianze kuvunja vunja kila kidubwana ambacho nimekifanya. Lakini nitakachokifanya hapa ni kwamba nitakupa overview na nitakuonyesha scene moja tukitengeneza. Hii animation ina scene 5. Kwa hiyo mimi nitakuonyesha tu jinsi ilivyotengeneza, nitakuonyesha tu nitatengeneza scene moja ambayo nadhani utafurahia. Lakini pia kingine nipende tu kuwakumbusha kwamba mwezi wa 12 nitakuwa na darasa la motion graphics ambayo litafanyika kwa wale watu wa Dar au wanaoishi Dar es Salaam na maeneo ya karibu. Ni fursa ya kujifunza masuala mazima ya motion graphics. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ngoja tuanze sasa. Okay. Kwa nilichokifanya cha kwanza kabisa, nilienda kwenye a new composition, na new composition nikaweka 1080 HDTV 1080, na tunapofanya animation nashauri sana tutumie 24 frame per second kwa sababu haichukui muda mrefu kwenye kurenda, lakini pia inakuwa iko faster. Kwa nitaweka okay. Baada ya hapo sasa nikaanza kutengeneza simu yangu. Kwa hiyo ni simu yangu nilitengenezaje? Nilichora tu hivi kama hivi, umeona. Baada hapo nikaipa jina hapa, rename, nikaipa jina mbele, nikabonyeza control D tena, nika rename tena, nikasema nyuma, umeona kama hivi. Huyu akae chini nyuma, huyu mbele, nikabonyeza control D, nikaenda scale, lakini kabla sijamaliza ku scale nikabadilisha rangi, nikaenda scale kama hivi, umeona. Nikaenda position, nikapandisha juu kama hivi, nikaenda scale tena, nikatoa hapa ili niweze kuscale iwe kama hivyo. Nikaenda position tena, niweze kuipandisha juu, scale tena, ya kama hivyo. Hii nikaipa jina display. Baada ya kuipa jina display, nitakuja nitatengeneza kidude cha kuzungumzia hapa, umeona. Lakini hizi hakikisha stroke inakuwa ni 0 kama hivi, stroke inakuwa ni 0. Kwa hiyo nikaenda nikachora round rectangle, nikachora hapa hivi kama hivyo, nikaweka rangi pure black, so sana lakini nikaenda tena nikachora duara, nikabonyeza control D, nikasema scale, nikaenda kwenye move tool, umeona, zima kwanza snapping, Nikazima kama hivyo. Kwa hiyo nika select huyu na huyu na huyu, nikaenda kwenye align. Kama align uione, unaenda kwenye window unasema align, utaiona. Umeona? Nikafanya hivi, lakini huyu inabidi ni mscale. Kwa hiyo tascale kama hivi. Hapo kama hivyo. Baada hapo inabidi tuchore home button. Kwa nikaenda round eclipse nikachora hapa hivi, umeona kama hivyo. Kwa utampa jina name, utasema home button. Umeona? Haya, ni vizuri ukavipa jina majina yako na ni mfano hii ni camera hall, afu itakuwa ni speaker, alafu huyu atakuwa sensor kama hivyo. Kwa vitu vyetu hapo tunakuwa kwa uta select mbele, nyuma, display, speaker, home button. Hawa unabidi ualign hivi center kama hivyo. Hivi vingine viache hapo hapo vilivyo. Lakini nyuma na mbele hawa utaenda add, utasema round corners. Kwa ukienda kwenye round corner utaacha hivyo 10% inatosha. Unaweza ukaongeza radius, mfano ukaongeza mpaka 15 kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa kwenye kona zake vinakuwa haziko hash. Umeona? Sasa kingine unachotakiwa kufanya ni kwenda new create camera. Ukienda create camera utaweka milimita 35 ndo nzuri, inakuwa ina move fast, afu inakuwa na dramatic movement kwa sababu inakuwa wide sana. Kwa hiyo kamera unaimove kidogo, lakini kwenye macho inaonekana ina move fast sana. Kwa wale ambao wanafanya videography na photography kwa kutumia real camera watakuwa wanaelewa hizi millimeters na nini. Kwa hiyo unaweza ukachagua milimita yoyote kutokana na wewe unavyopenda iende vipi, lakini mimi kwangu nimeona 35 inaenda fresh au 24, lakini usitumie ndogo sana kwa sababu inakuwa ina distort image. Kwa hiyo nitaipa jina kamera kama hivyo, nitaweka okay. Unaona? Baada hapo nitabonyeza hapa hivi au ukabonyeza huku, vyovyote vile. Nitazibadilisha layer zote kuwa 3D. Baada ya kubadilisha zote kuwa 3D, sasa nita create new, nitatengeneza controller ya kamera. Na nawashauri sana watu, unavyokuwa unafanya mambo ya 3D kwenye After Effects, usipende kuchukua kamera hii alafu ukaanza kurotate kama hivi. Sawa, ina rotate vizuri, lakini unajua ni sawa sawa na mtu ambaye anatumia kamera akiwa ameshika na mkono. Kwa hiyo lazima uitengenezee stand au kamera uifunge kwenye kitu ambacho naweza kusema kama gimbal stabilizer, ina move vizuri kuliko hivi itakusumbua kwenye kuanimate. Kwa hiyo unatakiwa ufanyeje? Unachotakiwa ukifanya ni kutengeneza camera controller. Umeona? Kwa hiyo nita right click, nitasema new, nitaenda kwenye null object. Hii null object sasa nitaipa jina, nitaita camera controller. Kwa huyu ndo atakuwa na control kamera yetu. Kwa naye nitamfanya atakuwa 3D, Lakini nitamchukua huyu kamera wetu, nitaenda nitamparent kwenda kwenye camera controller. Kwa hiyo tutakuwa tunadili na huyu controller, tukirotate kama hivi nini inakuwa mambo fresh. Sasa kumbuka tulitengeneza mbele, nadhani hii home button rangi yake isiwe pure black, inabidi iwe kama hivyo ili ionekane hapa kweli kuna button, na unaweza kuweka white. Anyway, sasa tunabidi tuanze ku arrange nyuma, mbele, wapi kote iwe sawa. Kwa hiyo nitachotakiwa kukifanya, nitaenda kwenye active view, nitaenda kwenye top view. Kwa hiyo nikienda kwenye top view nitachagua wa nyuma, nitarudisha nyuma kidogo tu kama hivi, siwe nene sana. Sasa huu ndio utakuwa ndio upana wa smartphone yetu. Kwa hiyo tukirudi kwenye active camera, tukianza kuenda kwenye rotation yetu, unaweza ukaona tunakuwa tuna edge fulani hivi, umeona? Sawa. Kwa hiyo nitarudi kwanza kwenye kamera hapa, afu nitaenda fit. Unaweza ukaona sasa vitu kama hivi, umeona? Sawa. Sasa humu tunabidi tuweke vitu. Kwa hiyo nitaenda nyuma, nadhani tumtumie nyuma, nitamweza control D, nitaenda rename, nitampa jina kushoto. Baada hapo nitaenda rotation. Nikienda kwenye rotation nitaanza kurotate sasa, au nitaenda kwenye orientation. Sawa, kwenye orientation nitaweka nyuzi 90. Kwa atakuwa amekaa hivi. Kwa nitaenda kwenye top view. Hapa kwenye active camera utasema top view. Unaweza ukaona huyu yuko hapa. Kwa hiyo unachotakiwa kumfanya ni kumselect huyu na kumrudisha nyuma. Au unaweza ukaenda kwenye position, ukaenda separate dimension. Kumbuka hapa tunatengeneza tu kwanza smartphone yetu. Kwa hiyo usichanganyikiwe kuona da inakuwaje. Umeona kama hivi. Baada hapo nitaenda scale. Scale nako nitahakikisha na separate, itakuwa ndogo kama hivi. Kwa hiyo utahakikisha una zoom, rudisha kama hivi. Okay. Tenda kwenye scale tena, nitaweka 5.5 mathalani, 5.7 kama hivyo unavyoweza kuona. Sawa, huyu atakuwa ni kushoto au ni kulia. Unachotakiwa kufanya ni kumbonyeza control D, utaenda oops, sorry, ambaye ni huyu hapa kushoto, nitabonyeza control D, nitaenda rename kulia, nitamsogeza huku kama hivyo. Kwa hiyo ukienda kwenye active camera unaweza ukaona sasa simu yetu, unaweza ukaona sasa inaanza kuwa na muonekano wa 3D. Sawa. Sasa inabidi tutengeneze layer ya juu na chini. Umeona? Nachotakiwa kukifanya ni kwenda kwenye Kushoto ama kulia, inategemea. Utaenda rotation, utaenda bonyeza control D, utaenda rotation afu kaenda kwenye orientation. Utamrotate huyu. Au ukiona shida sana utamdelete. Utaenda active camera, utaenda kwenye top view. Ukienda kwenye top view utaenda utachora. Sasa utahakikisha unachora kuanzia kwenye pembe hii kama hivyo. Baada hapo utaenda kwenye left view, utahakikisha yupo kwenye 3D kama hivyo, utampandisha juu. Utabonyeza control D tena, utamshusha chini kama hivyo. Kwa unaweza ukaona kuna changamoto ya rotation, kwa utaenda huyu itabidi umrotate nani nyuzi 90 kama hivyo. Kisha mrudishe nyuma. Hii ndo sehemu ambayo ni ngumu zaidi katika swala zima la kutengeneza hii nani, ni sehemu ngumu zaidi, lakini ukishaiweza huko mbele ni kurahisi. Umeona kama hivyo. Baada hapo naweza nikamdelete huyo kwanza, afu huyu control D nitamshusha chini. Anyway, kwa sababu tu ni issue ya tutorial, sitatumia muda mrefu sana. I hope uta spend muda mrefu kadri unavyoweza wewe. Kwa hiyo mimi nitaenda huyu hapa, nitaenda kwenye rangi, nitamchagua huyu, umeona kama hivyo. Nitarotate tena, nitaenda kwa huyu, nitaenda kwenye rangi naye nitaweka huyu hivi, yep. Na nyuma napo hivyo hivyo. Anyway, kwa baada ya ku animate position kama hivi, ikishafika hapa, unachotakiwa kufanya ni ku animate kwenye y axis kama sikosei. Kwa nitaweka keyframe, nitapeka mpaka kwenye sekunde ya pili, nitarotate irudi tena pale pale hivi. Kwa hiyo itakuwa inaenda kama hivyo. Nita right click, nitasema easy easy. Umeona kama hivyo.
Baada hapo nitaenda kwenye graph editor yangu, nitafanya kitu kama hivi. Kwa hiyo itakuwa inaenda, unaona, kama hivyo. Lakini hawa nitarudisha nyuma kidogo kama hivi, ili itakavyokuwa ina kama hivyo. Na mfano kuanzia hapa sasa nitaenda kwenye scale, nitaweka keyframe, nitaenda mpaka sekunde ya pili, nitaenda mpaka 90, oops, 80, 90 hapo, maana yake asogee mbele. Alafu nitaenda mpaka sekunde ya 5, nitaenda nitaweka 80 kama hivyo. Baada ya kuweka hivyo, huyu wa katikati nita select kwanza wote, nitasema easy easy, lakini huyu wa katikati nitabonyeza control awe hivi. Kwa kwenye graph editor yako kitu kinakuja kinakuwa kama hivi. Kwa huyu nitaweka hivi, unaona. Kwa hiyo nitaenda itakuwa hivi tap. Anyway, masuala haya ni practical. Kwa una practice, ukiona haifanyi kazi unaondoa. Kwa hiyo nilichokuja kugundua ni kwamba wakati huyu anasogea hivi, inabidi huyu nao wawe na muonekano kama wa yule, umeona, kama hivi. Kwa hiyo inakuwa ni ya kama hivyo. Labda nisogeze mbele kidogo, ya kama hivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo nilivyoweza kufanya animation hiyo, umeona, kama hivyo. Labda ukienda kwenye display, nikaenda nikasema precompose, nikaweka okay, lakini naye nikambadilisha akawa 3D. Baada ya kuwa 3D nika double click kwenye display, nikaenda sasa kwenye nani yangu, kwenye picha yangu, mfano hii, nika scale, nikaenda kwenye track matte nikaweka alpha matte kama hivyo, mfano niweke hivi. Kwa hiyo ukirudi kwenye position yetu unaweza ukaona screen yetu inakuwa hivyo kama hivyo. Kingine nilichofanya, nikaenda kwenye hizi zote nikaziselect, nikasema precompose, nikaweka okay. Umeona? Kwa kitu kinakuwa kama hivyo cha 3D. Umeona? Kwa nikabonyeza control D, nikabonyeza control D nikaizima hii, nikaselect hii, nikaenda effects, drop shadow. Baada ya kwenda drop shadow, nikaenda kwenye sehemu inaitwa distance kama hivi, nikaenda kwenye opacity nikapunguza, nikaenda kwenye softness 20, nikaweka shadow only niweze kuona kivuli kinavyoenda, kwa kinakuwa kinaenda vap tap tap kama hivyo. Kwa nikija kuwasha na huyo inakuwa kivuli kinaenda kama hivyo. Kingine nikaweka kama reflection ya kioo. Nilifanyaje? Nilifanya hivi, nilichukua pen tool nikachora mfano kama kioo hivi, umeona kama hivyo. Alafu nikaenda effects, color correction, nikaenda nikasema curve, nikapandisha Curve nikapandisha juu hivyo. Baada hapo nikaenda kwenye effects, nikaenda curve, nikaenda kwenye composition option, nika add. Kwenye add unaweka mask. Kwa ukienda kwenye mask, ukienda fit kwenye screen, unaweza ukaona kuna kama reflection fulani hivi inatokea. Unaona kama hivyo. Kwa ukija kuwasha na shadow yako na kuja inatokea hivyo. Kwa hiyo ni scene tu moja ambayo nimekuonyesha jinsi unaweza kutengeneza. So unaweza ukazitengeneza scene nyingi tofauti tofauti kutokana na idea yako ya kamera jinsi itakavyokuwa na rotate, na mwisho wa siku unapata kitu kama hicho ambacho nimeweza kukuonyesha ambacho ni hiki. Unaweza ukaona. So baada hapo nikarenda, nilipomaliza kurenda nikaja kwenye Adobe Audition nikaanza kutengenezea sound effects kama hivi, unaweza ukaona. Yep. Kwa hiyo mwisho kabisa unaweza ukaona tunapata animation yetu kama hiyo, unaweza kuona. Asante sana kwa kuangalia tutorial ya leo, na kumbuka kusubscribe ili tuweze kukutana tena wakati mwingine.